Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na matukio ambayo yametokea katika show ya Harmonize Konde Boy. Na tunaelewa kabisa jana nilikuletea update kuhusiana na touchdown ya Harmonize kule Kia, nazungumzia Kilimanjaro International Airport kwa ajili ya show mbili. Kulikuwa kuna show siku ya Ijumaa, lakini pia vile vile kulikuwa kuna show siku ya Jumapili, yani nazungumzia kwamba siku ya kesho ikiwa kama leo ni Jumamosi. Umeona bwana. Sasa show ya Ijumaa imesha happen usiku wa jana na mambo ni mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, yani vitu ambavyo vimetrend, tukaona kwamba tuvizungumzie siku hii ya leo ni kuhusiana na ukaribu ambao umeonyeshwa kati ya Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen. Bwana, ni kwamba mahaba niue, mahaba ni garagaze yameonekana pale stejini kati ya Konde na mpenzi wake Poshy. Unaona bwana? So Poshy na Konde bwana wameonyeshana jinsi gani ambavyo wanapendana na ni kitu cha kawaida kabisa kwamba ma celebrity bwana huaga wanatumiaga nafasi hizi pia ili kuonyesha mapenzi yao. So hata jana pia on stage ni kwamba Harmonize bwana alionyesha jinsi gani ambavyo anamkubali mrembo huyo, kwa sababu muda wote kwanza walikuwa pamoja. Kama unakumbuka walivyoshuka tu walikuwa pamoja, lakini pia vile vile ukiachana kwamba kuwa pamoja tu wakati wameshuka, ni kwamba at the end of the day tumekuja kushuhudia kwamba mara tu baada ya mambo ya sound check, wakati wanafanya sound check pale stejini, Poshy pia alikuwepo. Kuna video nyingi tu zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Poshy akiwa yuko na Harmonize pale wakati wanafanya hiyo issue ya sound check. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba baada ya hayo yote, wakati pia Harmonize ana perform, ni kwamba Poshy Queen naye pia alikuwa pembeni pale, unaelewa? Na kitu ambacho kimekuja kuonekana bwana ni kwamba tumemwona Harmonize bwana akiwa anambusu Poshy on stage. Umeelewa bwana? Ni vitu fulani ni very romantic na ni vitu vya kawaida kabisa kuviona kwa hawa mastaa. Na of course mashabiki bwana walipenda sana hilo, kwa sababu ndo maana watu wanaonaga kwamba kila siku waga watu wanamuonaga Harmonize anaonyesha mapenzi yake mitandaoni, watu wakawa wanaona kama vile ana brand sana mahusiano kuliko music. Lakini kitu ambacho labda watu walikuwa hawajui ni kwamba mziki unaenda toe to toe, yani unakwenda sambamba kabisa na mahusiano ya msanii. Ndio maana hata kipindi kile ambapo Justin Bieber ana trend sana Marekani ni kipindi ambapo alivyokuwa na mahusiano na Selena Gomez, unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu pia huwaga vinachochea popularity ya msanii na hata kazi pia zinakwenda smoothly. So hiyo bwana, issue ya Harmonize kumpiga busu Poshy Queen mdomoni on stage ime make headline kweli kweli huko mitandaoni na watu wengi sana, na page nyingi pia zimekuja kuripoti na maoni yamekuwa ni mengi sana. Nataka nikuelezee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba bwana, wenye research zao wanadai kwamba Harmonize leo ana vibe kuliko kawaida. Unadhani uwepo wa mrembo Poshy Queen unaweza kuwa umechangia chochote kwenye hili? Bwana, wadau wanakuambia hivyo kwamba Konde wakati ana perform alikuwa na vibe ya hali ya juu, na wadau wanakuambia kwamba maybe kuna possibility kwamba uwepo wa Poshy pale stejini ndio umesababisha Harmonize awe na vibe kuliko siku zote. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuhusu hilo swala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia ukiachana na hilo bwana, ni kwamba pia vile vile hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hii page kuripoti kuhusiana na vibe la Harmonize kuongezeka baada ya mrembo Poshy Queen kuwepo on stage. Kuna mtu hapa anaitwa Joyce Kidoti anasema kwamba bwana, ila wanawake tutafika tukiwa tumechoka sana mbinguni. Kwa mtu anasema bwana, demu wenu tumbo limezeeka halijakaza hata kidogo. Kwa mtu hapa ameguna tu anaitwa Ayubu Duke amesema kwamba mimi hata iweje, wanawake wenye muonekano wa kawaida sio wembamba sana wala sio wanene sana, hao watoto hata nikifa na nikawakuta mbinguni bado nahitaji niwe nao. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Kajala atabaki kuwa juu, Poshy tunamuona ni wa kawaida. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Suma amesema kwamba bwana Kajala ni mmoja tu, yaani huyu Poshy hata anogi. Wadau hao wanakuambia kwamba Ile presence ya Kajala wakati Harmonize ana perform ni tofauti kabisa na the way ambavyo sasa hivi Poshy akiwa pembeni yake. Umeona bwana. Kwa ndio sababu bwana, kwani nyinyi mnataka iweje? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So in short ni kwamba kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hilo. Kuna wadau wengine wanaona kwamba bado Kajala ana pengo lake, kama vile vibe na pengo la Kajala bado halijazibika kwa Poshy. Yani kuna watu bado hawajampokea Poshy kama shemeji yao bado. Naelewa? Ya, hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimejidhihirisha kupitia hizi comment ambazo tunaziona huku mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, pale ambapo Konde Boy yani Harmonize anaamua kuonyesha kitu ambacho yuko nacho. Ni kwamba Harmonize wakati ana perform kuna muda alisogea kabisa pembeni kule kumfuata Poshy Queen kwenda kumkiss. Lakini pia kuna time vile vile tena tukaona kwamba Harmonize amemuita Poshy Queen katikati ya stage na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. So hapo akaandika bwana, sio performance ya nyimbo tu huko Moshi Club, kuna mengi tumeyashuhudia usiku wa kuamkia leo, na moja kati ya hayo ni kumuona mrembo Poshy Queen akiwa very close na Harmonize on stage. Umeona bwana Ya, lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna page hapa amekuja kuripoti kuhusiana na busu lenyewe lile la Harmonize kwa Poshy Queen stejini, ambapo hapo ameandika kwamba bwana, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Harmonize amemtambulisha mpenzi wake Poshy Queen mbele ya maelfu ya mashabiki mjini Moshi. Yani ka kiss na show kidogo Harmonize na Poshy Queen on stage. Umeona bwana, wameandika hivyo. So of course Konde bwana alimuita Poshy stejini pale akambusu na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. So comment pia zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiyo issue pia ya Harmonize kumuita ya Harmonize kumbusu Poshy Queen on stage. Yani lakini pia vile vile kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni kama vile Harmonize amemtambulisha mpenzi wake kwa mashabiki live kwa mara ya kwanza, kwa sababu mahusiano ya Harmonize na Poshy Queen watu wengi sana wamekuwa wakiyaona tu mitandaoni, lakini watu wakazi wa Moshi wamekuwa wa kwanza kabisa kumuona Harmonize na Poshy Queen on stage, kwa sababu hiki kitu hakijawahi kutokea katika performance zote ambazo Konde amezifanya. Hajawahi kwenda na Poshy Queen. Sasa hii hapa ya Moshi bwana ndio imekuwa ya kwanza kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile amemtambulisha Poshy Queen kwa mashabiki live jukwaani, ambapo ni kitu kizuri sana, na watu vibe lilikuwa ni la hali ya juu pale ambapo Poshy alivyosogea kwa ajili ya kumkiss Harmonize Konde Boy. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa nataka nikusomee pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Harmonize kumkisi Poshy on stage. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Chimama Iye amesema kwamba bwana, hili husiano limegoma kwa walimwengu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Medi amesema bwana, kiukweli tuseme alhamdulillah kwa wote tulioamka salama. Kwa mtu amesema bwana, naomba okay, huyu ndo jeshi, mambo ni moto. Kuna mtu hapa anaitwa Amin Muda amesema kwamba bwana, makonzi na sifa okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa ndio sababu bwana, huyu jamaa anaekaeka kweli kweli, yani anadai kwamba Harmonize bwana anaheka heka kweli kweli. Ukiachana na hiyo pia vile vile kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana anataka kuwa kama Diamond na Zuchu lakini haiwezekani. Huyu anaitwa Joy_Sarah ameandika hivyo kwamba Harmonize bwana anataka kuwa kama Diamond na Zuchu, kwa sababu hivi vitu bwana huwaga tunaviona sana mara nyingi sana huwaga tunaviona kwa Diamond na bibie Zuhura. Tumewaona hawa wawili bwana wakiwa wanaonyesha mapenzi yao mara nyingi on stage. Umeona bwana? Yani Diamond na Zuchu bwana wamekuwa wakionyeshaga sana, wamekuwa wakionyesha mapenzi yao mara kwa mara. So the same thing applies pia sasa hivi tunaanza kuona yale yale pia kwa upande wa Poshy na Harmonize. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Villain Official Offline ameandika kwamba bwana, na hiyo nayo ni kiki kama hamjui. Yani anaona kwamba kitendo cha Harmonize kutoka pale kwenda pale yani kitendo cha Harmonize na Poshy Queen pale stejini, mambo ya mabusu mabusu ya hapa na pale nini, ile pia ilikuwa ni kiki ya of course.
Hivyo ndivyo ambavyo mahusiano yanavyotumika. Yani wasanii huwaga wanatumia mahusiano yao kama nilivyozungumza katika video zilizopita au mwanzoni kabisa awali, mwanzoni kabisa mwa hii video, ni kwamba hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwa wasanii hawa kutumia mahusiano yao kama kiki. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.